Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, nimekusogezea exclusive interview na Pili Kitimtim, ama unaweza kumuita Gladness Kifaluka, maana hilo ndio jina lake halisi na ndio jina ambalo tunalipata kwenye mitandao mingi ya kijamii. Niko na Pili. Pili ni moja kati ya watu ambao naweza nikasema wana mchango kidogo kwenye harusi ya ndugu yetu Sabufa Ringo, ambaye ni mtu ambaye anafanya naye kazi, lakini pia kuna ukaribu ambao umetokea hapa kati. Kwa hiyo Pili amejihusisha kwenye kutoa chochote kitu kwenye hii harusi, na ukumbuke bwana, ni mmoja kati ya wanakamati ambao watahusika kwenye hiyo tarehe 28 ya mwezi wa 6. Mimi nitakuwa niko pembeni pale kwenye sekta ya kula, maana najua hata Pili naye kwenye sekta ya kula huko vizuri. Huo ni ukweli na hawezi kukataa. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV, kaa nami. Habari yako?
Salama boss.
Mzima?
Mzima kabisa.
Harakati zinasemaje?
Tunapambana. Da kugumu. Da kugumu sana mdogo wangu. Da kugumu kwa tunapambana. Yeah.
Tunaendelea, mwisho wa siku tutaibeba kichwani.
Ikiwezekana, hata kwenye kuapa tutaibeba tufike.
Ili mradi tufike tunakotaka.
Kama ni paradiso haya, kama ni Golgotha haya.
Golgotha ni wapi?
We ni Muislamu.
Sijasomaga Biblia.
Ni Golgotha ni sehemu ambayo inafikika ukitaka. Ila mpaka ufike unachuruzika damu.
Golgotha ni sehemu ambayo inafikika ila mpaka ufike wachuzika damu. Tuanzie hapa, tuzungumzie kwanza harusi ya kijana ambaye unafanya naye kazi, lakini pia naweza nikasema mshikaji wako wa karibu kidogo.
Kwanza tumshukuru Mungu kwa sababu wachekeshaji kama nilivyosema kupata mwenza akakustiri mtihani. Kwa hiyo mwenzetu amepata mwenza, amemkubali na madhaifu yake, na mapungufu yake, na ufupi wake, na weusi wake, na para lake, na masikio yake kama ngao za vita, kamkubali. Kwa hiyo kwetu sisi ni furaha mwenzetu kapata mtu wa kumstiri. We are so excited. Kama hivyo hii Mei tutakuwa tunapita lango tu lango, jiji tu jiji, tukigawa kadi kuhakikisha, kwa sababu unajua Ringo ni legend, tumpe heshima yake. Mimi ni bosi wake, lakini ikija kwenye legend yule ni kakaangu, kwa sababu mimi nimemkuta kwenye sanaa. Kwa hiyo kazi zikianza na harusi ikianza, mimi niko hapa full support, na ametaka asiile hii harusi yake mwenyewe, ale na mashabiki na ndugu na majamaa na yoyote yule ambaye ataweza kushiriki. Kwa hiyo ndo hapa tupo tunawakaribisha watu. Mimi ni mwanakamati, mimi ndo mama ambao nawalea vijana wangu kwenye hawa macomedian. So tupo.
Hivi tukimtazama Ringo, afu tukija tukifikiria wifi yetu, wifi itakuwa kampendea nini Ringo? Tuseme tu kweli.
Unaweza ukakuta labda ana show kali. Unaweza kukuta anaweza akajiviringisha kama jongoo. Fyaka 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 fyaka.
Na vile vina ufupi wake vile.
Wewe watu wafupi wana mbinu zao, huwezi jua. Unajua Mungu akikupa ule mambo anakupa na mwendo. Takuwa kuna kitu mimi mwenyewe nilitafakari.
Mimi bado natafakari, sijapata jibu.
Kampendea nini na yule mwanamke wake mweupe giant limeenda hewani. We.
Mimi nilipata nafasi ya kumuona kwenye kikao cha kwanza.
Umeona eh? Sasa ona pale. Ila Ringo anajua sana kulia. Analia sana, anabembeleza sana.
Inawezekana ndio kichofanya mwanamke.
Nitakuwa.
Sawa, tusimwambie kama tumemteta.
Labda wewe ukasema mimi sikuwepo.
Mimi siwezi kusema. Kwa sababu nikisema mimi nitagombana na yule familia, ndugu yetu kabisa.
Sawa, kitakukuta kitu.
Mimi siwezi kumsema. Siwezi kumwambia.
Sijamsema.
Siwezi kumwambia.
Mimi sijakuwepo na wewe.
Kwa una ngasi tulikuwa tunamsema wote hapa sasa.
Nitasema mmeniedit. Unajua unanisikia.
Hey. Haki ya Mungu, sipigi umbea tena na Gladi. Leo ndo mwanzo na mwisho.
Mimi kifua sina, kifua changu kama cha jogoo ndugu yangu. Hakiwezi kuhifadhi mambo ya watu.
Ina maana hapo naenda kunchoma.
Namwambia, hata ningeweza kupayuka hapa nimwambie, sema tu basi, ni bwana harusi, ni mwali. Mwali hataki kukwaza, na Ringo anagubu. Akianza kulia hapa, sijui.
Nakumbuka hata pale alilia.
Anagubu, ni anagubu.
Sawa.
Akishakukasirika anaanza kututumka. Weusi unazidi unakuwa unang'aa. Wa kuteleza kama wanyoka ule.
Kama jongoo.
Sasa nani anataka sasa hivi najua lote hili hapa watu tumechoka.
Sawa sawa, ni bora tumuache tu. Sawa sawa. Hivi ukifanya naye kazi anakuwa ni mtu wa aina gani? Vituko vinakuwa vile vile ama anakuwa yuko serious zaidi?
Sasa katika wachekeshaji wote unajua wewe ambaye yuko serious kazini ni huyo. Sio Dulivani, sio Ringo, sio Masantula, sio Mkojani.
Huyo ndo ikifika swala la kazi yuko serious, afu yuko on time kinoma noma. Nikisema saa 2 yeye saa 1 na ameshafika.
Wengine ni vivurugu.
Oh.
Kimzungumzia Zunde. Ndio tumwache tumweke pembeni.
Ah. Achana huyo, njoo Duli. Ah.
Duli akiambiwa saa 2 anafika saa 6.
Huyo yuko wewe. Ah, kwa hiyo tunatishana tu. Mpaka wafike ni tunatishana tu.
Vitisho vya kumwambia ukichelewa.
Ha? Nisema namshukuru Mungu waigizaji wangu wa Kitimtim wana discipline, wanajua kwamba bosi wao mimi kwenye swala la muda ndo namba 1. Kwa hiyo tumeshakaa vizuri, tukisema saa fulani wote wamefika. Tena cha kushangaza unaweza kukuta mimi ndo nachelewa. Kwa hiyo wako vizuri kwenye swala la muda.
Tukisema kwa watu ambao wako serious kwenye swala la ndoa, tunamwona ndugu yetu yuko serious, lakini ukumbuke ni legend yule. Unahisi yuko mwanzoni hakuwahi kutamani kuingia kwenye ndoa mpaka akatamani sasa hivi?
Walimpiga piga, tukawa tunashuti, tukarudi nyumbani, akakuta nyumba yake akifanya inaenda.
Inaenda kwamba yuko peke yake ndani.
Mwanamke kashabeba vyombo, mbwa yule. Mbwa yule alibeba vyombo. Kaka anatoka kazini kushuti Kitimtim, anafika. Asa mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu.
Kumbe sauti inarudi.
Kwa hiyo tuseme huyu hapa ndo kidogo akifika akitoka kushuti kuna vyombo. Vipo bwana. Kwa hiyo kidogo wamezana.
Okay. Kwa huyu kidogo ametulia.
Yeah. Na pia wametoka mbali sasa hivi, kwa hiyo naye pia amejipa muda. Kwa sababu pia usikimbilie kwenye ndoa kama hauko tayari.
Hivi tunaamini kwenye hili swala la kusema ukiingia kwenye ndoa unapotea.
Mimi sidhani. Mbona hata ukiingia kwenye mahusiano unapotea?
Nini?
Kupotea ni wewe tu unataka kupoteaje?
Unapotea kama Mbosso?
Au unapoteaje? Wewe tu.
Sawa sawa.
Kwa swala la kupotea, yani ni sijui watu wanasemaje, labda ni wao kwa wao.
Okay.
Lakini kupotea kuingia kwenye ndoa, hata zamani walikuwa wanasemaga ukishazaa umepotea.
Ukizaa
Sasa hivi wasanii tunazaa na tupotee.
naona. Na kama tunakumbuka zamani ilikuwa msanii akizaa umekufa, hausikiki tena.
Sasa hivi msanii usipozaa una maana.
Unaitwa tasa.
Ehe, unaona? Huna maana. Haya tunazaa.
Unazaa
Wakisema tena wasanii ambao hawana vipara sio wasanii, tutanyoa. Wakisema wasanii sijui weusi, tutajichubua kwa weusi. Mtakavyotaka tu Watanzania, si mmeamua kutukomesha?
watakavyotaka.
Watanzania tuko na nyie, si mmetaka kutukomesha? Tuko na nyie, mtakachotaka tutawapa.
Naenda nao sambamba. Kama nakumbuka vizuri, juzi ilikuwa birthday yako. Nimemwona Nandy kaacha tour yake kaja kwa ajili yako.
Na of course we are family.
Okay. Ni rafiki yako wa karibu sana.
Sio rafiki, ni mwanafamilia, nalala kwake, analala kwangu, yani hivyo wanangu wanakwenda kwake, kwake anakuja kwangu. Yani sisi ni wanafamilia.
Okay. Hivi ukaribu wenu sio rahisi. Sijawahi kuona msanii wa mziki akawa yuko karibu sana na comedian ama mwigizaji, sio sana. Yaani zamani ndio ilikuwaga kuna huo karibu na mpaka ikafikia hatua makaka zetu wakawa wanaoa au waigizaji. Lakini sasa hivi imekuwa tofauti. Sasa hivi comedian ni comedian, singeli ni singeli, mziki mziki. Lakini kwa upande wako wewe na Nandy iko tofauti.
Tumejipata tu, mimi na yeye ni marafiki wa muda mrefu sana mpaka tumekuwa familia. Kila mtu ana mitikasi yake. Lakini marafiki hata mimba tumejikuta tulibeba pamoja,
Pamoja, yes, nakumbuka ile ya kwanza.
ya pili nimemwacha.
Yeye hajaamua. Ataamua siku sio nyingi lakini.
Tulimkataza kwamba sio muda sahihi.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na kipi kimedumisha urafiki wenu, ukaribu wenu kwa pamoja?
Ni wawazi na tukikoseana tunaambiana. Mimi akinikwaza utasikia yuko wapi? Akiona mimi anajua mimi nina fujo. Hatopokea simu tampigia mamake, mwanao yuko wapi? La sivyo tutaenda Same sasa hivi kusuluhisha ugomvi. Kwa hiyo pale tunapoumizana au tunapokoseana tunaongea.
Okay.
Hatuweki ndani.
Okay.
Hata yeye nikimkwaza, yani tunaongea. Alafu sisi ni watu wazima.
Hivi Nandy ni muongeaji sana? Anaongea ukimkwaza. Yaani hiyo haina haja ya kuielezea. Imefanya kama unaishusha hivi kwa chini.
Ukimkwaza makelele mengi sana.
Yaani si huwa tukikwazana tunachanana. Mimi ni mtu ambaye ukinikwaza nakwambia shoga yangu, hata kama hapa hapa unaniangalia.
Na nakumbuka ulinichamba muda si mrefu bana.
Kwa nini niweke? Kwa nini niweke kinyonge? Wewe enjoy, mimi nikwazike. Kwa sababu gani? Na tuna hema wote hapa pamoja. Ah, kwazika tu shoga yangu. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye ukinikwaza na share, na share, na share. Kwa hiyo tunaongea, afu hakuna kitu tunachoingiliana. Yeye ana muziki wake, mimi na kuigiza kwangu huko kwa kupayuka.
Tunakubaliana kwenye hili swala la wasanii wasanii wenyewe kwa wenyewe, hasa wasanii wa kike hawapendani.
Labda wengine, ila si tunapendana.
Na yani tukitoa hii wasanii wa mziki, tukimtoa Nandy, tukulete wewe na wasanii wenzio wa comedian wa kike. Even though watu waoni wako wengi, ila kuna kina Black Pasi, wa mama wengi, lakini kuna hii kauli wanasemaga wasanii hawapendani.
Mimi napenda wote. Black Pass nimefanya naye kazi, nimempa kazi kwenye Kitimtim. Yeah, kwa hiyo mimi nawapenda wote. Na yoyote msanii yoyote wa kike atakaye ni approach tena nitafurahi sana. Atakuwa wa kwanza mimi kumweka. Siwaoni. Wewe unawaona? Na mimi mwenyewe ulivyowaoni shogangu, mimi mwenyewe siwaoni.
Na hawajawahi kutamani kufanya kazi na wewe, labda kutafuta.
Waliotamani nimefanya nao. Ambao hawajatamani sijafanya nao. Na pia unaweza ukatamani na nisifanye kazi na wewe.
Kwa nini?
Kwa sababu pia naangalia discipline dada.
Okay.
Mimi ni producer na hii ni kazi nimeajiriwa na kampuni ya watu. Sasa tukianza kufanya kazi ukaanza kuniletea bullshit zako, siko kwenye hiyo mood.
Ukianza kuniletea kwamba mimi ni wanasema mimi najua sana.
Sawa. Kaa kwenu. Sisi ambao hatujui sana tuache tupayuke dada, tuhangaike tunatafuta maisha. Na sisi hatujui bado maskini tunahangaika. Wewe kaa kwenu.
Mimi nataka nikulete huku kwenye Mama's Boy. Kama nakumbuka juzi ulisema jamani nataka niongeze watatu. Inakuwaje utuongezee tena watatu wakati huyu tu kivuruge wangu wa kwanza huu kuna siku alikwambia mama kelele. Ile siku ilikuwaje kwanza?
Nilikuwa sijui mimi kama ameshapata lile neno la kelele. Nikaa najifanya nakuwa romantic na mwanangu. Kumbe anasikiza mziki, mimi namsemesha. Akasema kelele.
Taratibu taratibu, hiyo kwanza tuliisikia.
Sikusikia. Nikaambiwa kelele mama. Nimekoma. Nimekoma yule mtoto yani, sijui kaiga mdomo.
Katoa kwa nani? Na huwezi kujitaja.
Nataka kukohoa, nataka kubanja.
Hawezi kujitaja jamani, kama huyu mtoto amerithi hichi kitu kutokea kwake.
Mwanangu wa kiume Henzo amerithi kuongea kutoka kwangu kwa kweli.
Huo ni
Ana sura ya upole kama baba yake, alafu ana mdomo.
na hauna cha kufanya.
Ndo zao wangu watii.
Na hauna jinsi kupambana nao.
Tutapambana. Wala sitaki cha kufanya, mwache mtoto aongee. Mimi mwenyewe nikiwa mdogo nilikuwa naongea. Picha laanza nimeanza kutembea na miezi 7. Sasa hilo ni tatizo tayari.
Kwa mkorofi sana.
Enzo ameanza, nilijua tu atakuwa mwongeaji kwa sababu ameanza kuongea na miezi 2. Ameanza kuniambia I love you na miezi 2. Nikajua kuna kitu kinakuja nijiandae.
Kuja kikubwa sana.
Kwa hiyo nimeshajipanga.
Sawa sawa. Hivi kukulea watoto wawili hakukutii ugumu wewe kuwa kwenye kazi, kwa sababu kuwa mtoto wa kwanza ana miaka 3 sasa hivi?
Henzo hajafikisha miwili.
Mitatu miwili.
Hajafikisha miwili.
Hajafikisha miwili. Okay, na huyu mwingine ana miezi kadhaa. Kulea watoto ambao hawajapishana sana. I know huyu wa kwanza bado anamhitaji mama, huyu wa pili still bado ananyonya. Inakuwaje kulea watoto wawili?
Raha. Unajua kuna tofauti kati ya kuzaa na kujifungua. Na kuna tofauti kati ya kubeba ujauzito na kupata mimba. Kuna tofauti.
Ndio maana wanaopata mimba ni wale ambao
Utajua wewe mwenyewe. Mimi nimebeba ujauzito wangu. Nimejifungua sijazaa.
Okay.
Kwa hiyo nimejipanga, nataka. Mimi sio bahati mbaya.
Okay.
Mimi nimepanga, nataka rere. Nimeshamaliza na watoto wawili, niko hapa na nyie. Tukitaka tuvuke majoka, tutaenda kuvuka wote majoka shuga yangu. Kuzaa sio ugonjwa, kuzaa sio majipu.
Okay.
Nimeshamaliza.
Kwa ulichokuwa umekifanya ni kwamba you plan it.
Kwa hiyo
Mimi nataka watoto wawili pap pap nimalize.
sio bahati mbaya.
Okay.
Sio bahati mbaya bosi wangu.
Basi kuna baadhi ya watu wakawa wanasema mbona kama huyu mtoto wa kwanza anataka kumchezea hivi.
Sasa wewe ndo mwenye kizazi?
Mwambie.
Wewe sio mwenye kizazi. Mmeshasema watoto ndo kama hao wakubwa wanajitegemea kabisa.
Na mwingine ana maneno na anatuchamba mitandaoni.
Mdogo. Mdogo tayari ameshaanza kusema gugugaga. Mama, gugugaga. Watoto ni wazima, dada washakuwa watu wazima.
Na watatu hapa anakuja.
Umepanga kupanda watoto wangapi?
Ya 6.
Why sita?
Kwa nini? Kizazi chako.
Ya, mimi nimekuuliza tu.
Napenda watoto 6, nikifikisha miaka mingapi naongeza wengine kama bado yai litakuwa lina uwezo wa kubeba. Maana mimi mayai yamekuwa ya shida mdogo wangu. Wewe una watoto? Una miaka mingapi?
Na miaka 23.
Ukifika 25 jaribu kutest hicho kizazi kama kipo hai au kishaondoka na maji.
Au kishaondoka. Maana kicha. Na haya mafuriko.
Sio kishaondoka na mafuriko. Hebu niache.
Usiniambie haya mafuriko yanaweza akabeba kizazi changu akaenda naye.
Ukifika 25 hapo umejipata. Tafuta mtoto wako mmoja tu. Anga test kizazi kipo hai. Sijui ndo umekaa ushatafuta maisha, sasa ndo muda wa kuzaa.
Hiyo ni mbaya. Ni bora uanze ukishaanza kujipata kidogo ujipange kisaikolojia.
Kwani mimba inakula nini? Mimba inakula unachokula. Si unajijua unachotafuta. Mimi sijui, mimi naweza nikajisemea mimi, kumbe kwa wengine ni ngumu. Hata mwanzo mimi nilikuwa najua ni ngumu. Kumbe ninachokula ndo mtoto anakula. Kijifungua mimi ni kula mamichemsho. Si kuna mboga ya majani na nyanya chungu kula msichana. Nyonyesha. Mtoto ni baraka. Na ukishazaa utajiona una akili inapanuka inakuwa kubwa kinoma. Mimi kuna mambo ambayo ninajutia, najiuliza mbona nilikuwa sifanyi kipindi kile ambacho nilikuwa msichana. Sasa hivi na mtoto ndo nasema da, nimechelewa, nimechelewa hichi, nimechelewa kufanya kile. Mbona hii akili nilokuwa nayo hapa ningekuwa nayo kipindi kile nilivyokuwa msichana afu nilikuwa na hela ninge. Kumbe unakuja kujua ukizaa akili inapanuka.
Kwa maana hiyo sasa hivi akili yako imeongezeka, ni tofauti na mwanzo.
Jaribu uone. Siongei sana, sitaki kuongea sana, sina muda, na muda wa kunyonyesha watoto wangu na kulea watoto wangu. Maana kila muda lazima nijue watoto wangu wamekula nini, amekula nini, ameoga wapi, mimi ni mama, apart from kwamba ni msanii, ni mama na ni mama mzuri tu. Wanangu ninawaangalia kwa macho 7.
Sawa?
Yes, 7.
Yaani haya mawili afu kuna mengine.
Ukikua utajua macho 7 hayo mengine 5 ni yapi.
Mtoto wa Kiswahili analelewa vipi? Maana kwa mtoto wako, kwa zile kauli ambazo tulizomuona akiwa akizungumza mule kwenye mitandao, akamwambia mama kelele. Kwa mzazi mwingine pale angeshamla kibao juu.
Sasa kumpiga mtoto nayo sio issue, issue muelewane.
Okay.
Mimi na mwanangu tunaelewana. Ila tu nilimwambia akizingua hiyo rangi ya uzungu isimdanganye. Tampiga bapa la panga moja.
Ajue yeye ni
Hey, I enjoy. Nimwambie bibi yako alikuwa ananipiga na mabapa ya panga, we nani? Kwa hiyo
kwa maana ya kwamba ulicholelewa wewe na mwanao atapitia.
tumelelewa Kiafrika.
Okay.
Tayari amezaliwa kwenye tumbo la Muafrika. Kwa hiyo nitamlea Kiafrika.
Babake ni mzungu. Sasa tufanyie nini?
Sasa kwa hiyo nisimpige. Nimwambie akizingua nitamweka bao.
Wazungu wanaenda na sheria ujue. Mtoto ukimpiga,
Amletee nani sheria shoga?
si wewe hapo mamake, ukimpiga anaenda kushtaki, sheria inasema hivyo.
Asa. Aya sawa, tunasubiriana. Hatuko hivyo, au no, sheria ziko hivyo ndugu yangu. Ni kumlea mtoto, namlea vizuri, lakini mimi namshukuru mimi na mwanangu tunaongea, tunaelewana. Ni mtu ambaye akishaona sura yangu imebadilika, anaacha anavyofanya.
Okay. Anakuelewa kwa ishara, si mpaka uzungumze.
Tunaongea, anaongea.
Okay.
Yaani tunaongea. No, anasema no. Yaani anajua kuna vitu ambavyo nimemkataza. Kule kupanda madirishani alikuwa anapandaga, nimemkataza sasa hivi hapandi. Kwa hiyo akianza mama
Na ni ile nani aliyemfundisha kupanda kwenye madirisha? Bali nilionaga tu amepostiwa kwenye mtandao.
sijui. Sijui. Kwa hiyo akianza tu kushika madirisha mama up, nikimwambia no. Okay, ameacha.
Okay.
Tuhangaiki tena. Kwa hiyo kumpiga mtoto sio ndo kwamba unamfunza vizuri. Mfundishe kuongea, kuelewana. Mwanangu hichi sicho, hichi ndicho, salimia hivi, kaa hivi, ukiona hichi fanya hichi, ukiona hivi inakuwa hivi basi.
Na anazungumza Kiingereza tu ama na Kiswahili pia.
Na Kiswahili. Kama juzi nimeona anaongea Kiswahili kikubwa sana. Anaongea lugha zote ila sasa hivi naona anatuma Kiswahili.
Alikuwa anasemaje? Alikuwa anasemaje? Mimi nakumbuka ile kelele ndo nilisikiaga ile.
Sasa hivi ana too much Swahili, sasa hivi ana sijui ana nyau, sijui nyau amemuonea wapi, sijui kwenye TV, anaongea sasa hivi maneno ya Kiswahili Swahili yamezidi kuwa mengi. Kwa hiyo tutawekana sawa, wadada tena si unajua. Ukiwa tu busy mdada unamkuta anaimba chapati. Chapati. Nikasema nini?
Anaimba chapati.
Anaimba chapati. Msia bora ni enjoy, unamwona ke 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 ke. Nikasema oh Kristo wa Nazareth. No.
Hapana mtoto wangu.
Wadada Wanabaki wakiangalia miziki yao. Kichi kichi amekachi.
Wamemharibu Enzo wao.
Tutafiksiana tu.
Tutatengezana.
Tutatengenezana.
Atarudi kwenye nafasi ambayo inatakiwa arudi. Sawa sawa. Mimi natamani uwaambie kitu wasanii wa tasnia hii ya kuigiza, uchekeshaji, lakini pia na wanamuziki ambao wanahisi ukizaa unapotea mazima.
Watajua wenyewe kama wanapotea wasizae, watajua wao wenyewe. Mwisho wa siku maisha ni ya kwako.
Okay.
Ukiona kwamba kuzaa ni kupotea, sawa. Wale ambao wanahisi kuzaa sio kupotea ni ujanja, ukiwa uko tayari kuzaa, zaa. Having a kids it's a blessing. And it's a growth, ndo unakuwa, najua unapanuka, una nini. Kwa hiyo ambaye anahisi kama ni kupotea bado ni mshamba wa maisha, bado huna akili. Kama wewe ni msanii, hata sio msanii, uko huko mtaani, unahisi kwamba ukizaa unapotea, huo si ujinga? Basi mama yako asingekuzaa, anapotea.
Huo ni ujinga. Huo ni ujinga.
Huo ni ujinga tu wa mtu binafsi, sio msanii, hata tu mtu yoyote ambaye sio msanii. Kwa mimi nikizaa nitazeeka, mimi nikizaa nitakuwa mweusi, mimi nikizaa nitapotea. Fucking.
Neno moja kwa mashabiki zako.
Tunawapenda sana, asanteni kwa kutupa nafasi na ya upendeleo, ya kutupenda kwenye Kitimtim, ya kutusupport msanii mmoja mmoja kama Kitimtim tunawapenda. Mengi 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 yanakuja, muendelee kutuvumilia, msituchoke. Love you. Mwah.
Mimi niseme asante sana.
Asante.